Naitwa Neema Charles Maega, ni mfanyabiashara na pia ni mwenyekiti wa soko la Kigilagila. Kero zetu hapa ni miundombinu pia haijakaa vizuri, na pia hata pia kodi za wafanyabiashara, yani ushuru ule, tozo ni kubwa kutokana na mazingira, yani mazingira ya biashara. Wafanyabiashara tunalalamika kutokana, yani biashara hazitoki, kodi imekuwa kubwa. Niitaje kabisa, ni shilingi 45,000 kwa frame, na iwe kibanda kiwe kizimba, kizimba ni shilingi 9,000 na wafanyabiashara kwa mwezi. Lakini pia kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, hasa mtu wa kupaka rangi ya kucha, kupaka, kusuka, shilingi na mazingira yenyewe. Halafu ukizingatia zaidi vibanda wamejenga wenyewe, kibanda hakina hata ile mlango wa kawaida, yani geti la kawaida, lakini atoe shilingi 45,000. Kwa hiyo wafanyabiashara wamekuwa wanakimbia, na ndio maana soko linabaki wazi. Unaona?
Sasa hivi vizimba vyote havina watu.
Vizimba vyote sasa hivi havina watu. Mwanzo vilijaa vizimba, Viko vizimba 52 pamoja na vile vya reserve ambavyo viliongezewa ongezea wakati ule watu wanahitaji, vilijaa vyote.
Viko vizimba vingapi?
Baada ya kuona biashara ni ngumu, biashara haitoki, wakaamua kuachia. Kwa hiyo sasa hivi hata ukipita katika mazingira utaona biashara, yani vizimba vingi viko wazi.
Kafana Musa ni diwani wa kata ya Kiwalani. Ni kweli kama alivyosema mwenyekiti hapa wa soko, changamoto zilizokuwepo katika soko letu miundombinu kwa sababu bado haijakamilika, lakini pia kuna changamoto ya ulipaji wa kodi wafanya biashara, fremu shilingi 45,000 kwa mwezi. Hilo mwenyekiti, nafikiri taarifa nyinyi hamna, lakini kwa maelekezo ya mbunge tayari hilo jambo limeshashughulikiwa. Wabunge walitoa maelekezo kuhusiana na masoko yaliyokuwepo pembezoni mwa miji. Ukiacha yale ya katikati kama vile Kisutu, haya pembezoni yatungiwe sheria ya kwake na yametungiwa, na sisi kama madiwani tumeisaini hiyo sheria, yani ikiwemo na mimi nimesaini hiyo sheria ndogo, mabadiliko ya sheria, na itakapoanza kutumika nafikiri tunasubiri sasa nguvu ya mheshimiwa mbunge watakapotoa maelekezo, maana inasainiwa na waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo itakaposainiwa wenye fremu watalipa shilingi 30,000 tu, yani kwa maana kwa siku shilingi 1,000. Na hao watu wa mabanda pia tumeliangalia. Mheshimiwa mbunge, nafikiri hao walosema ni mabanda hayo yanaonekana hapo mbele yetu, ambayo haya mabanda ni watengeneza majiko na watu wengineo ambao wanafanya biashara za kuungaunga, wametengeneza wenyewe shilingi 45,000. Hilo liko ndani ya uwezo wetu, tutalichukua hilo banda hilo hapo naam. Niseme ndio maana nimesema mbunge liko ndani ya uwezo wetu, uwezo wako, tukizungumza na mkurugenzi ili jambo linawezekana. Kwa hiyo hata hilo pia mwenyekiti tunaahidi pamoja na mbunge tutalishughulikia. Na mwisho kabisa kuhusu kuzorota soko letu. Wafanya biashara hapo wameenda Kipawa, kata ya Kipawa. Wako pale kutoka katika ile sheli ya Ulikom kwa hapa. Wale waliokuwa pale wametoka hapa na maeneo mengine. Nafikiri wamefuata fursa kwa sababu pale ni barabarani kabisa. Ila lile sio eneo rasmi. Kwa maelekezo yako tulishaanza kulishughulikia hilo jambo. Mimi niliongea na diwani wa Kipawa ili nipate maoni yake, anaonaje ile ni Nyerere Road, na kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa hatakiwi wafanya biashara, yeye anawaachaje pale wafanya biashara? Kwa hiyo mheshimiwa diwani amenipa ushirikiano kwa kusema tulishughulikie. Yeah. Kwa hiyo akaniuliza eneo la kuwapeleka wale wafanyabiashara lipo, nikamwambia lipo, kwa maana tunao soko la Kigilagila. Kwa hiyo amesema tukutane ili tuangalie tutawarudishaje wale watu, kuwatoa kule kuwaleta huku. Kwa hiyo niwaahidi kwamba hao watu watarudi, kwa sababu walikoelekea tunapajua na sio sehemu rasmi.
Ziara yangu ya leo ilikuwa ni kutembelea miradi ya maendeleo kama kawaida, ambayo tuko hapa kata ya Kiwalani, na tumetembelea masoko ambayo yamejengwa hapa kata ya Kiwalani ili kupata changamoto za wafanyabiashara, lakini pia kuangalia biashara zinaendaje. Changamoto kama tulivyopita Kiwalani, nafikiri na wewe mwenyewe umewasikia wananchi kwamba hakuna, kwanza wamelalamika bei ni kubwa, tunalichukua tunalipeleka halmashauri, bei ni kubwa kwa maana ya vile vizimba pamoja na mabanda. Lakini kitu kingine, ukosekanaji wa biashara, hakuna biashara.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho halmashauri ya manispaa ya Ilala wanatakiwa waangalie ni jinsi gani watengeneze mfumo upya wa hayo masoko ili yaweze kupata wateja, kwa sababu ujenzi wa hayo masoko ni gharama kubwa sana na serikali inategemea ipate mapato makubwa kutoka kwenye masoko. Kwa hiyo masoko kama yatakuwa hayana biashara, ina maana wafanyabiashara wataondoka waende sehemu zingine, lakini watakaopata hasara ni serikali. Kwa hiyo tunaliangalia hilo kama tunawashauri ili waangalie ni jinsi gani wanaweza kulibadilisha ili kuwe kuna wafanyabiashara wengi, lakini pia waweze kupata pesa. Wakipata pesa ndio wanaweza wakatoa kodi. Tumeangalia pale soko la pili tumekuta kuna vizimba 54, lakini vizimba 40 vyote havina watu. Ni kwa sababu hakuna biashara, lakini pia ni kwa sababu wanasema kwamba kodi ni kubwa sana kutokana na biashara wanazozifanya. Lakini pia ukiangalia na mazingira ya kata ya Kiwalani, watu wote tunajua kwamba biashara sio kubwa sana. Kwa hiyo wanatakiwa waangaliwe kwa mtazamo mwingine ili waweze kutoa hiyo kodi. Lakini baadaye tumekuja hapa, Mheshimiwa Diwani,
Naam, nipo.
hii shule kusema ukweli mimi binafsi nampongeza sana Mheshimiwa Diwani pamoja na mimi, wote tumeshughulikia kwa pamoja. Hapa kulikuwa hakuna shule na ilikuwepo tu jengo muda mrefu, lakini kwa mapambano yake tukisaidiana na wenyeviti wa mitaa na viongozi wengine, leo shule iko hapa. Hii shule mnaona ina changamoto nyingi, ni kwa sababu ni shule mpya, yani ndio imekuja na kweli bado ina mazingira yake sio mazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani alisema tupite hapa tuangalie, ili tuangalie ni kitu gani sasa kinatakiwa kufanyika hapa haraka ili hao watoto watoke kwenye hizi changamoto, japokuwa hata zisiishe 100%, lakini pia ibaki labda changamoto 10%.
Wito wangu kwa mamlaka zinazohusika hasa TARURA, kwa mfano soko hili la hapa tulipo hapa Kiwalani kuna shida kidogo ya wateja. Wateja wako mbali sana na eneo ambalo soko lipo. Kwa hiyo wafanyabiashara wamelalamika. Kwa hiyo ni wito wangu TARURA wafanye kila jitihada za kuleta usafiri ama kituo cha basi watu washuke hapa ili mradi kwamba biashara hapa ichangamke. Sababu soko hili limejengwa kwa gharama kubwa na serikali kupitia mradi wa DMDP, lakini itakuwa haina faida kama soko hili halifanyi kazi inavyotakiwa kwa kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo wito wangu mamlaka zinazohusika kupitia serikali ya mtaa, diwani na halmashauri wafanye mpango magari yaje hapa ili biashara ipate kuchangamka na wananchi wetu wapate kufanya shughuli zao inavyotakiwa.
Moshi. Changamoto kubwa ya shule yetu ni uzio. Tulikuwa tunaomba tungepatiwa uzio hapa ungesaidia kuweza kuwalinda watoto wetu ili kuondoa utoro na kuweza kudumisha nidhamu ya shule. Lakini pia bado hatuna ofisi, hatuna maabara. Kwa hiyo vyote ni changamoto ambazo tungeomba zitatuliwe ili kuweza kuboresha mazingira yetu. Na vile vile bado idadi ya matundu ya vyoo ni chache. Kwa hiyo ikiwa katika hali ambayo idadi ya matundu ya vyoo ikitosha, basi itatusaidia kuweza kutatua changamoto ya usafi katika shule yetu. Kwa hiyo hizo ni baadhi.
Muslim Mohamed Dada ni mwenyekiti wa mtaa wa Yombo Kiwalani. Nimefurahi sana kwanza kwa ujio wa mgeni mbunge wetu ambaye ni mbunge wa jimbo letu la Segerea. Namshukuru sana kwanza kututembelea sisi katika shule hiyo. Na kweli ni shule ni mpya na bado mazingira yake hayajakaa sawa, lakini tunashukuru kwa kutembelea kwake na kutuletea fursa ambayo tunaweza tukamwambia matatizo yetu akayafikiza sehemu husika ili tuweze kusaidiwa. Sisi matarajio yetu kama tupate sekondari ambaye ni kubwa, ambayo itafika form 4, na tunaomba sana kwa mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani kwamba angalau tuweze kupata sekondari yenye gorofa ambayo inaweza kaongeza darasa ambazo zitakuwa ni nyingi sana na kupata uzio ambayo wanafunzi watakuwa watoki nje ya shule. Asante sana.
Jina naitwa Asmani Sare Shah, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigilagila kata ya Kiwalani. Ziara ya mbunge ina faida kwetu kubwa sana. Kwa mfano katika kata yetu ya Kiwalani tuna shule za msingi 7, hatukuwa na sekondari. Lakini tunashukuru uwepo wake yeye pamoja na mheshimiwa diwani Musa Kafana, wamesaidia sana mpaka sasa hivi tuna shule ya sekondari ambayo imeanza mwaka jana na mwaka huu watu kidato cha pili. Lakini pia soko letu lina changamoto ndogo ndogo ikiwepo kutokuwa na wafanyabiashara wa kutosha kutokana na masoko ya barabarani kule Nyerere Road. Lakini pia tumekaa na afisa masoko, tumekubaliana naye kuna kazi tutakayofanya kuelekea kupushi ile soko pale lipate Biashara kufanyika. Changamoto ya usafiri kupita pale ni swala tu la na sisi na TARURA kukaa chini kuzungumza, daladala za Lumo, Tandika zipite pale, kitu ambacho kinawezekana. Nafikiri nayo pia kupitia mbunge na mheshimiwa diwani, hiyo nayo itaisha. Asante sana.